Baada ya wadau mbalimbali katika sekta ya elimu nchini kuonyesha kutoridhishwa na mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, sasa serikali imeonekana kukubali kuangazia baadhi ya lalama kuhusu mfumo huo.
Institute of Tropical
Waziri wa Elimu Julius Migos akidokeza kuwa kutokana na malalamishi yaliyoibuliwa na wanafunzi wa vyuo vikuu, serikali kupitia Wizara ya Elimu imebuni jopokazi ambalo litapitia mfumo huu na kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wa vyuo vikuu watawekwa mahali wanapostahili.
While the staff would have genuine grievances regarding their respective collective bargaining agreements, I urge the unions to give the process of negotiation a chance so that all the parties can reach an amicable settlement.
Akizungumza katika Chuo Kikuu cha Tharaka Nithi kwenye sherehe ya kumwapisha chansela mpya Profesa Ratemo Michieka, Waziri Migos amesema kuwa serikali ipo mbioni kuhakikisha kuwa gharama ya elimu inapungua kwa kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata elimu anayopaswa kupata.
Given that most of the universities are just beginning the 2024-2025 academic year, which is expected to end by December 2024, disruptions of any kind arising from the planned industrial action may heavily jeopardize academic programs, including the many graduation ceremonies that have been lined up over the next 3 months. I therefore look forward to an amicable approach to the issue of labor relations between the teaching and non-teaching staff of universities.
Kwa upande wake Chansela Ratemo akisema kuwa yupo tayari kushirikiana na serikali ili kukuza masomo katika chuo hicho cha Tharaka Nithi.
To this end, sir, I am ready, really, as a chancellor, to unleash my potential, get partners that you have seen today, persuade them, talk to them nicely, as long as they believe in what we do and that whatever they chip in will be a win-win situation. Council the university. There is no external international partner, even local partner, who would want to do a job that cannot give that institution a win-win situation.
Mary Kyalo, Undugu TV.